Vipi? Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Bwana, hii ni Zengo Media. Karibu katika kipindi cha maswali ya kizushi. Uko nami Atanas George, ukipenda niite Ati Mchokozi. Niko na mwamba hapa, atatuambia yeye ni nani ili tuweze kumjua, na nitamuuliza swali langu moja tu. Akinijibu fresh, akipatia fresh mwanangu. Au sio? Mambo vipi baba?
Sawa fresh, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Nipo poa.
Sasa jamaa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Felice.
Felice nani?
Naitwa Felice Mawela.
Sasa Felice, kwa mfano, sawa, ikatokea ukaenda kupima, sawa, ukaambiwa uko na HIV negative, utafanya?
Naweza nikazingatia kanuni. Naweza nikazingatia kanuni kwa sababu kuna dawa zinazosababisha mtu akae sawa.
Unaweza ukazingatia kanuni, sio?
Na siwezi kufeli kwa sababu mtu anapokuambia kuna VVU unaweza uzingatie masharti.
Au sio? Fresh mwanangu, haina shida.
Siwezi kuangusha kwa sababu nikielekezwa lazima nifanyaje, nizingatie kanuni.
Uzingatie kanuni.
Maana watu wengine wanakuwa na VVU wanaishi miaka milele, lakini ukishazingatia masharti lazima mambo yakae fresh.
Poa mwanangu, umetisha sana, au sio?
Haina noma.
Bwana, mimi sichoki eh. Yaani natembea kila kona ili kusudi nipate jibu lililo sahihi. Niko na mwamba hapa, atatuambia yeye ni nani. Mimi kama kawaida nimeshakwambia mimi ni Atanas George, penda niite Ati Mchokozi. Babu, mambo vipi? Safi, uko poa? Bwana, mimi nina swali langu. Naomba nitajie kwanza majina yako matatu kisha nikuulize swali.
Mimi naitwa Sylvester Juma.
Sylvester Juma, Juma nani? Ah, Sylvester. Sasa mimi nina swali langu blaza, sawa? Naomba nikuulize na unijibu sahihi kama unavyofahamu wewe, sawa? Kwa mfano ikatokea, sawa, ukaenda kupima, sawa, ukagundulika una HIV negative, unaweza ukachukua maamuzi gani kama ni wewe?
Kama ni mimi, cha kwanza ushazungumza ni mfano. Kwa hata kama ikitokea, naweza kuyapokea majibu kama jinsi yalivyotoka, wala hamna kitu ambacho naweza nikakihofia, kwa sababu tayari licha ya kuwa nimegundulika na matatizo kama hayo, inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu sina hakika kama anaweza akanikataa, kwa sababu hata tiba pia zipo.
Eti.
Kwa hiyo ninaweza nikazingatia kila ambacho madaktari wanaweza wakanishauri.
Sawa mwanangu, umesema unaitwa nani?
Sylvester Juma.
Ah, sawa sawa mzee Pilipili, niambie. Ametisha. Bwana mimi sichoki. Natembea mtaa kwa mtaa, au sio? Swali langu ni lile lile. Niko na wandewa hapa wanazidi kucheza draft hapa. Ngoja niwatwange swali langu, endapo wakinijibu basi tutashirikiana na wewe mtazamaji kwamba je, amejibu kweli au si kweli. Oya, mambo vipi babu?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dula Mbabe.
Unaitwa Dula Mbabe. Dula Mbabe ndio yule yule au Dula gani mwanangu? Hebu angalia kamera kwanza kule tukujue.
Yule ni mtoto wa Dar, mtoto wa kutoka kanda ya Ziwa, Mloe.
Au sio? Wewe naye ni Dula Mbabe.
Ah, mimi Dula Mbabe sio.
Ah, sasa Dula, mimi hapa nina swali langu. Swali langu ni moja tu na unijibu kama unavyofahamu wewe.
Sawa sawa. Wala usiwaze.
Sasa kwa mfano ikatokea, sawa, umeenda kupima ukakuta una HIV negative, utachukua maamuzi gani kama ni wewe?
Na relax kwa sababu ni matokeo ya maisha ya sasa.
Una relax kwa sababu ni matokeo ya maisha sasa, au sio?
Kitu cha kawaida kwa sasa.
Dula, mwanangu umetisha mwanangu, au sio?
Hamna noma.
Haya, poa poa.
Tuko pamoja.
Kama kawaida sichoki, mimi nazidi kutembea yani. Na wewe usichoke kunitazama. Sasa leo niko hapa na dada yangu tena hapa, na yeye nitamuuliza hili swali, tutaona kama atatujibu. Tutazidi kujaji ndugu zangu kwamba hili swali amelijibu sahihi au sio sahihi. Tuko pamoja, atatuambia yeye ni nani. Dada, habari. Kwa imeongeza sauti. Wewe mzima. Niambie unaitwa nani? Elizabeth Njegere. Elizabeth, napenda nikuulize swali na unijibu kama unavyofahamu. Kwa mfano, sawa, ikatokea umeenda kupima, sawa. Baada ya kumaliza kupima pale, daktari akakupa majibu, sawa, uko na HIV negative, utachukua maamuzi gani?
Kama sitajiunga tu ili maisha yaendelee.
Au sio? Utajiunga tu ili maisha yaendelee. Kwa hiyo ikiwezekana hata vidonge utatumia, sio?
Natumia kama kawaida.
Pamoja sana dadangu, au sio? Bwana, dada ametisha sana. Pamoja mwana. Oya, mtu wangu wa nguvu wewe, usichoke. Mimi niko pamoja na wewe. Hii ni Zengo Media.
Sasa hivi nimeingia humu ndani katikati ya maji moto, yani ndo hapa kama unapafahamu maji moto ndo hapa sasa. Humu sokoni niko na mamangu hapa anafanya biashara ya sokoni hapa. Atatuambia yeye ni nani, kisha nitamuuliza swali langu anijibu. Mama, habari?
Salama.
Sawa mamangu, shikamoo.
Marahaba.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Lina Richard Sanyo.
Lina Richard Same.
Ndiyo.
Mamangu, mimi nina swali hapa, nataka nikuulize. Uniambie, unijibu jinsi utakavyoelewa wewe, sawa?
Ndiyo baba.
Kwa mfano, umeenda kupima, sawa?
Ndiyo.
Ile umeenda kupima kwa dokta, dokta akakwambia kwamba una HIV negative. Sawa?
Ndiyo.
Umenielewa vizuri mamangu?
Ndiyo, nakusikia.
Una HIV negative. Unaweza ukachukua maamuzi gani kama ni wewe?
Namsikiliza dokta atakachonipa, kama ni ushauri anipe ushauri. Siwezi kuchukua jukumu la kusema kwamba eti kwa sababu nimepimwa na HIV nijikatishe maisha. Ni swala ambalo halipo.
Eti
Ndiyo, nimsikilize dokta ushauri atakaokuwa amenipa, kwa sababu nina watoto wananitegemea. Natakiwa niwasomeshe, niwalishe, na majukumu mengine mengine kama mama.
mama yangu umetisha sana. Umetisha sana Lina, umetisha. Sasa jamani, ndo kama mlivyosikia mamangu alivyojibu hapa, lakini tuendelee kufuatilia Zengo Media ili tuweze kupata jibu sahihi. Bado nazidi kusonga, siishii hapa hapa. Twenzetu mwanangu.
Karibu Jiabo Stationery ujipatie huduma bora kwa bei nafuu kabisa. Huduma zinazopatikana Jiabo Stationery ni kama ifuatavyo. Tunapiga na kusafisha picha aina zote ikiwemo location photos zinapatikana. Pia tunafanya huduma ya typing, tunatoa photocopy na tunatengeneza business card, bila kusahau tunafanya video production kwa bei nafuu kabisa. Karibu uweze kuhudumiwa. Ni katika mji wa Majimoto, ukiwa Majimoto Pharmacy kwa mbele kidogo barabara ya Inyonga utaona jengo jipya la CRDB Bank. Pembeni mwa jengo hilo ndipo tunapopatikana, lakini ni ile barabara inayoelekea shule ya msingi Mkuyuni. Karibu uweze kuhudumiwa, au tupigie simu namba 0621 143 056 au 0788 702 268. Nyote mnakaribishwa.